Licha ya changamoto na magumu ambayo amepitia hadi kufikia kiwango cha kujaribu kujitia kitanzi, leo ana sababu ya kutabasamu na kumshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Thomas Amoshe Shiveka. Maisha yangu yenyewe ni like a miracle. I'm the firstborn ya watoto kama saba hivi. Kuna mmoja ambaye aliyotoweka wakati mmoja, na nimesoma kidogo tu sana, watu wengi hawajui hivyo, lakini nimesoma kidogo sana. I'm a standard 6 material.
Mwito wake wa uimbaji ulikuja kwa njia ya kipekee.
Safari ya uimbaji nimeimba kwa muda mrefu pasipo kujua hata nina kipaji. Kabla sijaokoka nilikuwa naimba na other groups, lakini sikuwa najua mimi ni mwimbaji. Nimekuja kujifahamu mimi ni mwimbaji wakati niliokoka. Pengine kidogo tu nikwambie venye niliokoka. Mimi sikuinua mikono kama wengine na sikuvutiwa na venye watu huvutiwa na mambo fulani. Ni Mungu mwenye alitaka niokoke, because it came to me, this is the time I believed that God can appear to somebody even before you know him. So nilipookoka, nakumbuka kitu ambayo nilisema baada ya kuombewa maombi ya toba, niliwaambia nataka tu kuimba. And when I started singing, that is how I started knowing that I have the gift. Because nilipatiwa uimbaji na nikaimba kwa masaa kama mawili.
Safari haijakuwa rahisi. Mwimbaji huyu amekumbana na changamoto si haba.
After 2 years of salvation na ninaimba kanisani, mimi sijasoma, sina makaratasi ya kutafuta kazi, uimbaji ndio kitu najua, na hata sijui kama inalipa ama inapatia mtu chochote. So I stayed in Nakuru one day for one year, one full year. I don't have a place to stay. Just sleeping from one friend to another, sometimes just sitting somewhere kuna kucha, na ilinifanya nikapitia mambo magumu sana.
Hali ya ugumu ulimsababisha Thomas ajaribu kujitia kitanzi, na la kushangaza ni kuwa hakujaribu hatua hiyo mara moja tu.
One of the challenges is that when I realized ya kwamba sipendwi na kila mtu, nilijaribu kujiua many times, many times. So mimi nilienda nikachukua hiyo dawa na nikafika kwa nyumba, na because I was alone, I never wanted anybody to know why I died or why I chose that. But I was alone and I said I would die. Afadhali waseme ni food poison, lakini kabla wajuange nini ilifanyika, I had died. Kwa hiyo nyumba kulikuwa na ventilation, so nilikoroga sumu vizuri kwa kikombe, nikachukua ile karatasi. I believe if I go through that house I'll find that thing, because I don't think kama kuna mtu anaenda hapo unless wamefanya renovation. Nikachukua hiyo karatasi ya rat and rat na nikatupa kwenye ventilation. So when I came back and sit down, na nikachukua na mkono mmoja, and I thanked God for my life and I said I'm coming, because hakuna mtu ananipenda, hata kukaa kwa hiyo nyumba nakaa kwa sababu mwenyewe ameenda. So nilipochukua nikaleta mpaka kwa mdomo. It was my seventh time ya kujaribu kujiua. Kufika hapa, I just had somebody touching my hand kwa nguvu, na akapendua ile kikombe na akaanza kumwaga. Alipomwaga akiwa amefika nusu, nikastuka na nikajiuliza, who is this? But because I was very courageous of what I want to do and I see anything, nothing else, nikarudisha na nikajiambia, Thomas, wacha uoga, take it again. So nikachukua na mikono miwili, na nilipofikisha hapa tena akanishika kwa nguvu na akaanza kumwaga. Alipomwaga kumwaga yote akaachilia, and the voice I heard said, I am your good shepherd, you shall not want.
Thomas ananieleza anavyotunga vibao vyake.
Ni inspiration for me. I don't write songs. Huwa napata tu inspiration na zinashuka mara mingi kulingana na ile place yenye niko, environment ambayo nimekaa.
Ni nani unayemtazamia katika ulingo wa uimbaji?
My role model, nikianza nilikuwa nampenda Angela Chibalonza kiwango hata watu wakinisikiza wakitoa testimony walikuwa wanatoa na testimony na yeye. And after she went to be with the Lord, I've been looking forward to Benjamin Dube. He's my best and my favorite.
Wosia wake?
Build your capacity in the word of God. Build your capacity in prayer. Building your capacity in associating with great people ambao wamekuwa mbele yako. Learn from them. Unaweza ukaenda mbali sana.
Mtazamaji, maisha ya Thomas Amoshe ni ushuhuda kwamba hata mambo yakiwa magumu, cha muhimu ni kutokata tamaa. Nikiripotia makala ya Kipaji Changu katika runinga ya MBCI, jina langu ni Mercy Onjure.